Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumejionea kwa macho yetu miradi ya maendeleo mkoa wa Mbeya, hapa Mbeya jiji, Mbeya DC, mambo ni mazuri. Fedha ni nyingi Mheshimiwa Rais anazileta, tunaendelea kupata maendeleo. Tunapata vyumba vya madarasa vya kisasa, lakini tunapata hospitali za kisasa, tunapata huduma ya miradi ya maji ambayo tunaenda kuondokana kabisa na kutembea umbali mrefu ili kupata maji safi na salama. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu wana Mbeya, miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anaruhusu fedha zitumike ndani ya wilaya yetu tuitunze. Miradi ya maji inabidi tuitunze sana, hasa vyanzo vya maji. Watu wanapenda sana kulima karibu na vyanzo vya maji. Tuache hiyo tabia kwa sababu itatusababishia ukame, itapunguza kina cha maji, itasababisha thamani ya fedha anazozitoa Mheshimiwa Rais kujenga miundombinu ipotee. Lakini tukijenga miundombinu kama matenki, tukasambaza mabomba ya thamani ardhini, kutoa maji kwenye vyanzo kuyaleta kwenye maeneo yetu tunayoishi ili tusitembee umbali mrefu, tunahitaji kulinda vile vyanzo ili maji yawe endelevu. Mradi ule ambao unatengenezwa kupitia kile chanzo ubaki kuwa endelevu. Ninaposema endelevu, manake ukae kwa miaka mingi, sio matenki yanabaki maji yamekauka sababu shughuli za kibinadamu. Hapana, haipendezi. Ni vema kila mmoja aache kwa ridhaa yake, asisubiri sheria imfuate apewe adhabu kwa sababu ya kulima ndani ya mita 60 za chanzo cha maji. Lakini tukitunza kwa umoja wetu, miradi ile itapata thamani. Heshima ambayo Mheshimiwa Rais anaipa mkoa wetu pamoja na wilaya zote itaendelea kudumu, hata watoto wetu watakapokuwa wazee kama sisi wataikuta hii miradi. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Rais sisi ametuangalia kwa jicho la upole, kwa jicho zuri mno. Tunaomba mpelekee salamu. Kwa kweli ametuletea maendeleo makubwa. Inawezekana leo umeangalia ni miradi ya bilioni 1 na milioni 300, lakini pale tulipoanza kwenye maji, sasa hivi tuna zaidi ya bilioni 5 ambayo miradi inaendelea kwenye halmashauri yetu ya Mbeya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ametutendea haki kwa sababu hiyo miradi ameitawanya kwenye tarafa zetu zote tatu. Tarafa ya Usongwe hii ambayo tulionayo, juzi alizindua mradi mkubwa wa maji, na huo mradi wa maji ametuongezea na bilioni zingine 4 ambazo nazo maji zitaleta hapa hapa Mbalizi. Lakini ametuletea bilioni 2.5 kwa ajili ya mradi wa maji wa kata ya Mshewe na kata ya Mjele. Hayo ni maeneo hasa Mjele kulikuwa hakuna maji kabisa, lakini Mheshimiwa Rais katukomboa na leo hii Mjele maji yanatoka. Lakini katuletea milioni 200 kwenye kijiji cha Ipwizi, kilikuwa hakina maji, na nilipoenda siku ile wananchi walikuwa wanashangaa, wakasema hii ni nini kinatoka? Tukasema haya ni maji, hawakuamini. Mpaka leo maji yanatoka. Lakini tuna vijiji vya pembezoni, kata ya Shizuvi kuna mradi mkubwa wa maji, ni mkubwa sana, ambao umetokana na michango ya wananchi kupitia simu. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na kule maji yameshaanza kutoka. Lakini Santilia nako kuna mradi wa maji, Ilembo kuna mradi wa maji. Leo hii kuna mradi karibu bilioni 1. Kuna mradi mkubwa vile vile kwenye kata ya Shizuvi karibu bilioni 1 na milioni 700. Naibu waziri yuko hapa, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana mamangu. Inawezekana wananchi wa Mbeya vijijini walikuwa hawajui neema zote hizo wanazipata zinatoka wapi, lakini nimemuona dada yetu ambaye tumeambatana naye hapa, tunafanya kazi bega kwa bega, Maryprisca oye! Hebu tumpigie makofi mengi Maryprisca.
Twampongeza Rais mpendwa.